Tutawarudisha wale waliokata tamaa, tutawapa tumaini jipya, tutaombana msamaha, hatutalipizana visasi. Mimi ni mtu wa haki. You can take that to the bank. You can take it to the bank kwamba mimi sio mtu wa visasi. Hatutalipiza kisasi, tutaponya wale wote walioumizwa na mchakato wa uchaguzi huu ambao tunasema ni wa kihistoria. Ni wa kihistoria kwenye hilo vile vile, kwa sababu tuliingiza taratibu ambazo sio za kikatiba, sio za kikatiba kabisa. Inabidi tukawaambie wanachama wetu hili halitarudiwa, tutafuata katiba. Hilo lazima tulifanye kama tunataka kuwa salama, na mengine mengi yatafuata. Tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa chaguzi zetu. Naomba nirudie tena, mimi sio mtu wa visasi. Mimi napenda kuamini ni mtu wa haki. Na kwa sababu ni mtu wa haki, tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa kuendesha chaguzi zetu. Utaratibu bora zaidi utakaohakikisha kila mwanachama anayetaka kutumia haki yake ya kugombea anapata a fair chance ya kugombea nafasi yoyote anayotaka. Kama una haki ya kugombea, utagombea. Tutaweka utaratibu wa kuhakikisha, wa kikatiba, kuhakikisha kwamba unagombea. Mizengwe tuiache kwa CCM. Huo urithi huo tusiukaribishe Chadema. Na katika hili naomba niseme, katika hili, haya maumivu ya juzi haya, hiyo chinja chinja ya wagombea nafasi za kamati kuu hizi ambazo zinatakiwa uchaguzi ufanywe na baraza kuu, hayo maumivu hayo tutaanza na hayo. Tutaanza na hayo. Wamekata rufaa, tutasikiliza rufaa zao, kama zina merit tutawarudisha, alafu tutafanya uchaguzi. Kila mwenye haki ya kugombea uongozi katika chama hiki lazima apate a fair chance. Kama hiyo inabidi tuahirishe uchaguzi huu unaotakiwa kufanyika leo, tunaenda tutalizungumza kwenye baraza kuu la saa 9. Lakini lazima tuhakikishe watu wote wanatendewa haki. Hatuwezi tukadai haki kwa CCM kama sisi hatutendeani haki ndani.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.